Mama mwenye umri wa miaka 25 ajifungua mapacha walioungana huko Bungoma. Nikinukuu, "Tuko tayari kuhudumu katika upinzani," Kalonzo amesema huku akimpongeza Rais mteule Ruto. Kalonzo alisema kuwa yeye na timu ya Azimio la Umoja One Kenya wameamua kusalia katika upinzani na kusimamia shughuli za serikali ili kuhakikisha uwajibikaji. Karua alisema anatafakari kupeleka malalamiko yake katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki ili kutafuta tafsiri zaidi ya uamuzi wa majaji saba. Kulingana naye, matukio mengi yanayohusu uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 hayaleti maana kwake na hivyo kusema kwamba bado hajakubali kabisa kwamba walishindwa katika uchaguzi wa haki na mraba. Rais wa Marekani Joe Biden amethibitisha wajumbe watano kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa Rais mteule William Ruto Jumanne, Septemba 13 mwaka 2022. Kundi hilo litakaloongozwa na Mheshimiwa Katherine Tai, mshauri mkuu wa biashara, mpatanishi na msemaji wa sera ya biashara ya Marekani, kulingana na taarifa ya White House. Wanachama wengine wa timu hiyo ni pamoja na balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman, mwakilishi wa Marekani Colin Allred, msaidizi wa waziri wa mambo ya nje ya Marekani katika masuala ya Afrika na msimamizi msaidizi katika ofisi ya Afrika Dr. Monde Muyangwa. Mwanaume mwenye umri wa miaka 35 aliuawa kwa kupigwa risasi mapema leo asubuhi alipokuwa akikabiliana na majambazi waliokuwa wamemvamia mpenzi wake katika vyumba vya Winners huko Ruiru, kaunti ya Kiambu. Marehemu Geoffrey Sigei na mpenzi wake. Kulingana na maono ya Rais mteule William Ruto, kituo cha televisheni cha KBC ndiyo kitakuwa na haki za kipekee za kupeperusha moja kwa moja matukio yatakayotazamwa zaidi katika historia yetu, huku vituo vingi vya televisheni vinapaswa kupata maonyesho ya kuapishwa kwake kutoka DStv. Tetemeko la ardhi kipimo cha 7.6 lilitikisa Papua New Guinea na kuharibu majengo na kusababisha maporomoko ya ardhi na kuua watu wasiopungua watano. Shirika la utafiti wa jiolojia la Marekani limesema tetemeko hilo la ardhi lilitokea katika kina cha kilomita 61, maili 38, takriban kilomita 67 kutoka mji wa mashariki wa Kainantu Jumapili asubuhi. Kocha mkuu wa Manchester United Erik ten Hag ameripotiwa kuweka lengo la mabao 20 kwa mshambuliaji Marcus Rashford katika msimu unaoendelea wa mwaka 2022 hadi mwaka 2023. Rashford amewasaidia Mashetani Wekundu kupata nafuu kutoka mwanzo wao mbaya hadi kampeni mpya ya Ligi Kuu ya Uingereza kutokana na uchezaji wake wa umeme. Leila Hamad, Zaidiyanusu TV.